TV hapa ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo sasa hivi unaendelea ule mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Kama unavyoona hapo sasa hivi ni Benjamin Asukile huyo pamoja na Jeremiah Juma, wao leo wakiwa hawajajumuishwa kwenye kikosi kutokana na kwamba jana kocha mkuu Shaban Kazuma alisema kwamba huenda akaukosa mchezo huu kutokana na majeraha ambayo yanasumbua. Na ni kweli hapa tunamuona Benjamin Asukile, lakini pia tunamuona Jeremiah Juma wakiwa wanafuatilia mtanange huo kwa umakini kabisa. Bila shaka hapo kila mmoja kimoyomoyo anaomba na anasema kwamba Mungu tusaidie matokeo yawe mazuri kiupande wetu. Kwa mambo yanaendelea, lakini pia mtanange ukiwa unaendelea uwanjani. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Merere Sports ni Benjamin Asukile huyo, kama unaona akireact hapo, unaona mama mama mama, ni baada ya kosa kosa ya goli pale. Basi unaona hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi Mpenja TV mapema tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia mtanange huo ukiwa unaendelea hapo. Na kama mnavyofahamu mtazamaji wa Mpenja TV, Benjamin Asukile ni moja kati ya wachezaji ambao ni kivutio sana kwenye klabu ya Tanzania Prisons, na mara nyingi timu inapokuwa na kwenda kucheza na Tanzania Prisons basi huwa anaambiwa bwana, kuna Benjamin Asukile. Unaona hapo akiwa anafuatilia mtanange kwa ukaribu kabisa. Wakati huo huo mtanange wa ligi kuu NBC ikiwa ni raundi ya 14 ukiwa unaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia hapa miongoni mwa waliojitokeza kuja kutazama mtanange huo ni Mbeya City, wakiwa wao wamekuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa makini zaidi wakiwa wanafuatilia mtanange huo, ikiwa ni maandalizi yao pia ya kujinoa na wao kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga Sports Club ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 5 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022 katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa, wakiwa wanafuatilia mtanange huu kama unavyowaona hapo wachezaji wa Mbeya City, lakini namuona kipa hapo Dida Mbeya City, Dida akiwa anafuatilia na yeye kwa umakini zaidi, wachezaji wa Mbeya City wakiwa kwa makini pamoja na baadhi ya viongozi wao pia na waona hapa wanaangalia kwamba leo ni Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, lakini tarehe 5 wao watakuja katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa kuja kumenyana na Yanga Sports Club katika raundi ya 14. Mchezo bado unaendelea hapo uwanjani, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mtazamaji wa Mpenja TV, nikukumbushe tu ya kwamba tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na reja reja, anapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original na vya kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na ofisi za Big Bone GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa maroli na fao, lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume za kijanja. Kama unataka kunukia kitofauti, basi unaweza ukawaona Fabulous Perfume na kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuona ni namna gani perfume zao ziko bora kabisa. Hilo ni shangwe likiwa linaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mtanange ukiwa unaendelea kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kote kwenye mitandao ya kijamii, huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na ikikupendeza kushare YouTube channel yetu kwa jina la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha advertising.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.